Almusannifu hafidhahullah anazungumzia mambo yenye kumuhusu almudhahi, yule mwenye kuchinja. Sasa mambo ya msingi ya kujiepusha, na nikasema darasa hizi ni muhimu zitangulie, tujue mapema, si ndio? Anaeleza hapa hafidhahullah, dallat sunnatu ala anna man arada al-udhiyata yajibu alayhi an yumsika anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi منذ دخول العشر إلى أن يذبح أضحيته. Maneno mazuri haya hapa. Sheikh anasema dallati sunnatu, imejulisha sunna, ala anna man arada al-udhiyata, juu ya kwamba hakika yule ambaye anataka kufanya udhiya, kuchinja mnyama udhiya katika siku yake, yajibu alaihi, kunawajibika juu yake huyu mwenye kutaka kuchinja, ayumsika anil akhdhi min sha'rihi, azuilie kuhusiana na kuchukua katika nywele zake. Kuchukua hapo ni kunyoa. Ayumsika anil akhdhi, azuilie kuhusiana na kuchukua katika nywele zake, wa dhufrihi, na kucha zake, wa basharatihi, na ngozi yake, asichukue chochote katika maeneo hayo. Albashara wanasema wa hiya dhahiru jildi linsan, ni ile dhahiri ya ngozi ya mwanadamu, kilichokuwa juu ya ngozi. Kama una manyoya manyoya yale, wengine waita sijui malaika, na kuna majina majina mengine tena, usichukue hayo. Hata lile shamba la kwenye kifua pale mpaka tumboni pana shamba pale ambalo lina wavunaji wake, kuna watu huvuna pale. Wewe lima kwanza, basi hapachukuliwi pale kitu, kwa sababu ni sehemu ya ngozi. Kwa hivyo ajizuilie na kuchukua katika nywele zake na kucha zake na ngozi yake, ajizuilie na hilo. Mundhu dukhuli al-ashri, tokea kuingia hilo 10 la Dhulhijja, kutoka hapo ajizuie, ila an yadhbaha udhiyatahu, mpaka aje kuchinja udhiya yake. Kwa hiyo kutokea awalu Dhulhijja, tarehe mosi ya Dhulhijja, ikiwa una malengo ya kuchinja, jizuilie na kuondosha chochote katika mwili wako, nywele zote kwa tofauti zake hizo nywele usiondoe, usikate kucha zako, wala usitoe chochote katika kilichoshikamana na ngozi yako. Kutoka imeandama Dhulhijja mosi mpaka ile siku utakuja kuchinja. Ukishachinja sasa unaweza ukanyoa. Hili ni kwa yule ambaye ana nia ya kuchinja. Ama wale wenzangu na mimi ambao toka ikiandama Dhulhijja nia yake ni kuomba nyama, anyoa. Nyoa baba, pukutisha kabisa uwe balbu, kwa sababu huna mpango huo wa kufanyaje, wa kuchinja. Mpango wako ni kuzunguka machinjoni na kwenye nyumba za watu kuomba nyama, utumbo na nini, tena mkali kweli, ntilie mtura bwana, Tanga pike ndizi kaka bwana, vipi bwana wewe? Na ni mtu ana uwezo. Mimi si wasemi maskini hapa. Mafakiri na maskini ni watu wa kuwajali na kuwahurumia, na hiyo udhiya wana nasibu yao. Na wazungumza wale wazugaji wenye uwezo Mission Town, Mtu anajifanya mjanja mpaka kwenye ibada. Sipana watu wajanja wajanja kwenye maisha huko, watu wa kuungaunga na ujanja ujanja tu, mpaka kwenye dini pia. Anauliza vipi? Muuliza jamaa yake, safari hii unachinja? Bwana nitachinja, labda ni bosi wake. Ah, mkuu anachinja bwana. Mi nani bwana nichinje bwana? Wale machawa wale wasikiaje wale? Ikiwa bosi ana mi nani bwana? Wacheni upumbavu Waislamu. Hii ni ibada, wewe unahusika kumchinjia Allah na una uwezo. Si ndio wale kwenye Ramadhani? Ikiwa bosi anafuturisha, mi nani bwana nije niwape watu mizizi? Kwa maana ile ajili ya iftari saim imempita yeye, na ana uwezo wa kutoa tende, wa kutoa maji, kutoa matunda, anaweza, lakini kheri hizo zimempita kwa sababu ya ujinga kabisa. Kwa hivyo tunawazungumza wale wenye nia za kuchinja. Weka nia Sheikh, tawakkali kwa Allah, Allah ndio Razzaq. Weka nia ya kuchinja. Ikiwa siku itafika hukupata, la alaik, hakuna lolote juu yako, na Allah anajua zaidi hali yako, na pengine wallahi ukalipwa kwa nia yako. Pana watu wanapoteza ajira kwa sababu hawanui, hawayakusudii mambo ya kheri. Sisi Waislamu wallahi tunalipwa kwa nia za mambo ya kheri, na hatuadhibiwi kwa nia za mambo ya shari muda wa kuwa hatujafanya. Rahmatul Islam, na imekuja katika sunna hiyo. Kwa hivyo bwana, usichukue chochote katika mwili wako ikiwa una nia ya kuja kuchinja.